Naam, na karibu sana katika sehemu yetu ya Kiswahili ambapo leo tunaangazia Kiswahili gredi ya saba, Kiswahili gredi ya saba, tayarisho ama kioo cha mtihani wa kitaifa wa SBA kwa wanafunzi wa gredi ya saba. Basi kumbuka huu si mtihani wenyewe ambao unausubiri pale, hiki ni kioo tu ambacho ukidurusu vyema basi utaweza kufua dafu vyema katika sehemu ya sarufi. Jedwali lifuatalo lina aina za nomino. Mnakumbuka aina za nomino eh? Kuna nomino za dhania pekee, wingi, nomino za kawaida, nomino za vitenzi jina na kadhalika. Kwa hivyo kwa mfano hapa tuko na vitenzi jina: kucheza, kuruka, kutembea. Kucheza, kuruka, kutembea. Hizi ni vitenzi jina. Aya, tumepewa upendo, uovu, uchoyo. Nazo hizi ni gani? Jibu kamili litakuwa hizi. Kumbuka hizi hazionekani kwa macho, kwa hivyo ni nomino za ni dhahania, ni nomino za dhahania. Hiyo ni dhahania. Dhahania ni zile nomino ambazo hatuwezi kuziona kwa macho yetu. Ehe. Andika sentensi ifuatayo katika wakati uliopo. Kumbuka wakati uliopo unatumia na, wakati uliopo hutumia na, ama si lazima iwe na. Kwa mfano alikuja itakuwa aja au anakuja. Kwa hivyo hapa Amina ataolewa leo jioni. Amina ataolewa leo jioni. Kwa hivyo inaweza kuwa Amina aolewa leo jioni au Amina anaolewa leo jioni. Na ukiandika hivyo basi uko fiti, uko sawa sana, uko sawa. Swali la tatu, tuingie pale swali la tatu. Jaza nafasi katika sentensi ifuatayo kwa neno sahihi. Mwajuma aliutengeneza wavu pengo kuchezea voliboli. Mwajuma aliutengeneza wavu, tumepewa majibu pale, akaitumia, akautumia. Tutaweka nini? Na mjibu kamili ni akautumia, akautumia, akautumia katika tumeambiwa akautumia kuchezea voliboli. Nambari ya nne, wembe, uwanja na wavu huwa katika ngeli ya wembe, uwanja na wavu huwa katika ngeli ya, hebu tuone jibu kamili litakuwa ngeli ya u, z. Hiyo ni ngeli ya uzi. Sijui kama umepata ngeli ya uzi. Ukanusho wa sentensi. Ujenzi wa nyumba yake umekamilika ni ujenzi wa nyumba yake haujakamilika. Andika ukanusho wa miti yote ilikatwa yote jana. Miti yote ilikatwa yote jana. Ehe. Tunapokanusha hii tutasema, kumbuka ilikatwa itakuwa wakati uliopita, tutasema ilikatwa itakuwa haikukatwa, kwa sababu ni kukanusha. Kukanusha ni kukataa. Kwa hivyo jibu kamili litakuwa miti yote haikukatwa jana. Miti yote haikukatwa jana. Kwa hivyo miti yote ilikatwa jana itakuwa miti yote haikukatwa jana. Hebu tuone hii. Andika sentensi hii upya kwa kutumia viakifishi vifaavyo. Je, hufuatwa na koma. Mnakumbuka je hufuatwa na koma? Kwa mfano, je, unaitwa nani? Unafaa kuandika je kisha uweke koma, alafu uandike unaitwa nani hivyo. Je, Mwandori yule mzee mwenye maadili amefika? Hii inafaa kuwaje? Kwanza baada ya kuandika je, tumesema uweke koma, alafu Mwandori, alafu kuna maelezo ya ziada kuhusu Mwandori. Kwa hivyo itakuwa je, Mwandori yule mzee mwenye maadili amefika? Kwa sababu ni kiulizi. Kwa hivyo ni vizuri uweke kiulizi pale, weka kiulizi hapo ili iweze kuwa vyema. Kwa hivyo itakuwa je, Mwandori yule mzee mwenye maadili amefika? Na useme naam.
Mwandori, yule mzee mwenye maadili amefika. Andika sentensi ifuatayo, andika sentensi ifuatayo upya ukianza kwa neno Lena. Tumepewa nyanya alibebewa mzigo mzito na Lena. Nyanya alibebewa mzigo mzito na Lena. Tunapoanza kwa Lena tutaonyesha kwamba kwa sababu tayari nyanya ndiye alitendewa. Kwa hivyo mtendaji ni Lena. Kwa hivyo tutasema Lena alimfanyia nini nyanya? Lena alimfanyia nini? Unadhani itakuwa Lena? Anza na Lena. Lena, Lena. Naam, jibu ni Lena. Tuanze na Lena. Kwa hivyo tutasema Lena alimbebea nyanya mzigo mzito. Lena alimbebea nyanya mzigo mzito. Na ikiwa hivyo basi iko fiti tena zaidi. Nambari ya 8 pale na nambari ya 9 unavyoona, tumepewa maswali hapa, tunaambiwa hivi: tazama mpangilio wa maneno katika sentensi ifuatayo. Vyote ni kiwakilishi, vyote vililetwa jana, vyote vililetwa jana. Mnakumbuka aina za maneno? Huwa tunasema vitu when, yani vivumishi, vihisishi, vitenzi, viunganishi, viwakilishi na kadhalika. Kwa hivyo hivi ni viwakilishi, kiwakilishi, kitenzi, kielezi. Tunga sentensi, tunga sentensi. Kwa hivyo hii tunaandika, imeandikwa hapa nambari ya 9, hiyo ndio nambari ya 8. Tunga sentensi yenye mpangilio ufuatao wa maneno. Tuanze na nomino, tufuate kitenzi, alafu tumalizie na kielezi. Kwa hivyo itakuwa, kwa mfano tunaambiwa tuanze na nomino. Kwa hivyo inaweza kuwa, angalia hii yangu nimeandika mzee alitembea polepole. Mzee ni nomino, alitembea ni kitendo, na polepole ni kielezi kwa sababu kinaelezea kitendo cha kutembea. Mzee alitembea polepole. Mzee alitembea vipi? Mzee alitembea namna gani? Kuna nyingine hapa inasema mama ameenda sokoni. Mama ameenda wapi? Mama ameenda sokoni. Kwa hivyo mama hapo ndiye nomino, ameenda ndicho kitenzi, na sokoni kinaelezea mahali. Kwa hivyo ni kielezi. Alafu unaweza tunga nyingine hapa, tunaambiwa tutunge sentensi moja tu, alama 2. Kwa hivyo unaweza tunga nyingine inasema gari liliondoka haraka. Gari liliondoka vipi? Gari liliondoka haraka, haraka na kadhalika. Twende katika nambari ya 9, nambari ya 9 ambayo ndio imeandikwa nambari ya 10 hapa, basi na 11. Nambari ya 9 ndio hiyo hapo. Udogo wa neno mti ni kijiti. Mnakumbuka nomino zinaweza badilishwa katika hali ya udogo ama ukubwa. Tulisema nomino ikianza na ka iwe iongezewe g ili tupate ukubwa, na kama ni udogo basi anza weka kwa ki alafu weke g. Kwa hivyo itakuwa kwa mfano kamusi, kamusi itakuwa kamusi. Ukiona kamusi itakuwa kijikamusi. Umeona eh? Kijikamusi, si kamasi, kijikamusi. Kwa hivyo itakuwa tunaambiwa tunga sentensi ukitumia. Tunafaa tufahamu zaidi kuwa nomino ikiwekwa katika hali ya udogo huwa katika ngeli ya kivi. Kwa hivyo sentensi yako lazima ifuatane ikitumia upatanisho wa sarufi wa kivi. Sawa sawa eh? Ya, kwa hivyo tunaweza sema kijikamusi hicho kimeraruka. Kijikamusi hicho kimeraruka. Kijikamusi hicho kimeraruka. Ama tuseme hapa hivi kwa hapa tunaweza sema kijikamusi kilichobebwa kimezeeka. Kijikamusi kilichobebwa kimezeeka na kadhalika. Mwisho nambari ya 10 ambayo imeandikwa nambari ya 11 hapa ni andika sentensi ifuatayo katika usemi halisi. Mnakumbuka usemi, kuna usemi halisi na kuna usemi wa taarifa. Usemi wa taarifa ni kuripoti. Kwa hivyo hapa tunaambiwa tubadilishe usemi wa taarifa uwe usemi halisi. Hebu tuone. Rafiki yangu aliniambia kuwa alihitaji kujifunza jinsi ya kusuka nywele zake. Rafiki yangu Aliniambia. Kwa hivyo tunaweza anza na rafiki vile alisema. Rafiki alisema aje? Alihitaji itakuwa ninahitaji. Kwa hivyo itakuwa ninahitaji kujifunza jinsi ya kusuka nywele zake. Zake itakuwa zake, ni yeye sasa anasema. Kwa hivyo itakuwa zangu. Kwa hivyo inafaa kuwa ninahitaji kujifunza jinsi ya kusuka nywele zangu. Rafiki yangu aliniambia, ama uanze na rafiki yangu aliniambia. Kwa hivyo rafiki yangu aliniambia ninahitaji kujifunza jinsi ya kusuka nywele zangu. Ninahitaji kujifunza jinsi ya kusuka nywele zangu. Asanteni sana. Kama huja subscribe, fanya hivyo sahihi, na unaweza kuwatumia marafiki zako pia wajifunze zaidi.